Kazi nyingine ina sehemu mbili na naomba nizielezee kwa sehemu hizo mbili. Roho Mtakatifu anafanyika, anakuwa anatupiga muhuri sisi tulioamini. Kitabu cha Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 13 na wa 14, neno la Mungu linasema kwamba anakuwa muhuri na Roho wa ahadi yule Mtakatifu. Anasema ndiye aliye arabuni ya urithi wetu. Kwa kuna two function ambazo Roho Mtakatifu anazifanya tena hapa kwa yule mtu ambaye anaamini. Anasema tumepigwa muhuri, hiyo ni kazi ya kwanza. Alafu anasema yeye ndiye arabuni wa urithi wetu. Sasa naomba nielezee. Kupigwa muhuri maana yake anasema huyu wewe ni mali, wewe ni mali na miliki ya Mungu. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho kila mtu ambaye ni muamini, katika ulimwengu wa roho kuna muhuri, kuna alama ambayo umepigwa ya kwamba wewe ni mali na miliki ya Mungu. Kwa hiyo ninataka kukubali na kuamini ya kwamba viumbe vyote vya kiroho vikikutizama vinajua ya kwamba wewe ni mali na miliki ya nani. Ngoja nikupe mfano. Watoto wale wa Skewa kwenye Biblia inasema waliona Paulo akiwa anatoa mapepo kwa jina la Yesu, na wao walikuwa tu baba yao ni muuguzi, ni muaguzi, na wao ni waaguzi, waganga, wakasema kwa jina la Yesu tu na sisi tunaweza kusema. Wakaenda wakaambia mapepo kwa jina la Yesu tokeni. Mapepo yanawauliza swali, yanasema hivi, Yesu tunamjua na Paulo tunamjua, nyie ni akina nani? Maana yake walikuwa hawana muhuri wa Roho Mtakatifu yule wa ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Muhuri hapa ni sawasawa na jinsi ambavyo wafugaji wanapiga mihuri wanyama wao. Kwa mfano, ukienda maeneo ya Usukumani au Masaini, kuna muhuri ambao wanapigwa kwenye ngozi, lakini kwenye maeneo ambayo yameendelea na ukisasa, utafahamu kwamba sasa hivi kuna namna fulani hivi wanawekewa alama sikioni, wanyama wanawekewa alama sikio, labda ni ng'ombe, na inakuwa na namba ile, na ile namba ukiisoma ukifuatilia kwenye record, maana yake inasema huyu ni mnyama au ni ng'ombe wa fulani. Hivyo hivyo Roho Mtakatifu anachokifanya katika roho zetu ni kupiga muhuri kwamba sisi ni watu wa milki ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni kazi ya kwanza ambayo Roho Mtakatifu na anaifanya akiwa ndani yetu. Lakini kazi nyingine ambayo anaifanya hapo hapo, tumesema anasema sisi, yeye amefanyika kuwa arabuni ya urithi wetu. Sasa arabuni maana yake ni nini? Arabuni maana yake ni deposit. Deposit, deposit, deposit. Kwa hiyo kwa mfano umeshawahi kwenda dukani kununua, kwa mfano labda unataka kununua gari au unataka kununua friji, alafu unasema jamani, nataka sana hii friji, lakini ili uwe na uhakika kwamba nitakuja kuichukua, ngoja nitoe kiasi cha nini, cha deposit. Ninaweka kwa lugha ya Kiswahili inaitwa arabuni. Kwa hiyo ni deposit, kwa hiyo na deposit ilikuwa ni shilingi kadhaa, kwa hiyo nina deposit kwamba I'll come back and take this fridge. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu naye alivyotuokoa, hajatuokoa tu akatuacha hapa duniani, kwa sababu ilitarajika labda akituokoa atuhamishe, lakini kwa sababu tuna kazi ambayo tunaifanya. Ukisoma, ukiangalia fundisho lile la kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu, ilikuwa ni ili mwanadamu aweze kutawala hii dunia. Kwa hiyo Mungu alivyotuokoa bado ametuacha hapa duniani ili tuweze kuendelea kutawala. Lakini Biblia inatuambia kuna wakati ataturudia tena, na wakati huo ukifika, wengine wanaita mwisho wa dunia, wengine wanaita kunyakuliwa, lakini wakati huo ukifika huko mwisho, maana yake atarudi tena kutuchukua sisi na kutupeleka kwenye makao mengine ambayo Yesu anasema anayaandaa hayo makao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana yake Roho Mtakatifu alipotuachia, maana yake ni kwamba sijawaacha yatima, I will come back for you. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kazi anayofanya ni kutuhakikishia ya kwamba sisi ni wana wa Mungu, lakini sisi ni mali ya Mungu, lakini kwamba sisi Mungu atakuja tena kutuchukua na kutukamilisha, kutubadilisha kutoka katika mwili huu unaoharibika na kutupa mwili usioharibika, na tutaenda sasa kwa Baba katika nchi mpya, dunia mpya, na huko kuna maisha mengine ambayo yataendelea. Nikukumbushe ya kwamba maisha ya mwanadamu hayana mwisho. Maisha ya mwanadamu hayana mwisho. Kama wewe ni muamini, kuna maisha baada ya kifo. Kama wewe si muamini, kuna maisha baada ya kifo. Tofauti tu ni wapi utakapoenda kuishi. Kwa wewe kama ni muamini, maana yake Roho Mtakatifu anakuonyesha, anakuwa ni arabuni, is a deposit kwamba ya Mungu kwetu, kwamba I will come back to take you, I'll come back for you. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika tumeshaona leo, kwa siku ya leo tumeangalia kazi hizo, function hizo nne. Function ya kwanza ni kwamba Roho Mtakatifu anatufundisha. Function, kazi ya pili, Roho Mtakatifu anatukumbusha.
Kazi ya tatu, Roho Mtakatifu amefanyika kuwa deposit. Na kazi ya nne, Roho Mtakatifu ametupiga muhuri kwamba sisi ni mali na miliki ya Bwana. Wakati mwingine tutaendelea na kazi nyingine ambazo Roho Mtakatifu anafanya kwa muamini akiwa ndani ya muamini. Bado hatujamaliza akiwa ndani, alafu tutaenda akiwa juu ya muamini na tutaenda akiwa kati ya waamini, na mwisho kabisa tutaangalia jinsi gani mahusiano wa Roho Mtakatifu na watu wasioamini. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema. Amen.